Ni kwamba viongozi mbalimbali wa kisiasa wamemwomboleza marehemu Joe Nyagah kwa sifa ambazo kama waziri wa utalii nchini Najib Balala, Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, wakieleza kuwa Nyagah alikuwa mtu ama kiongozi wa utu na ndoto yake kuwa kiongozi nchini haijafifia hata wakati wa kifo chake. Viongozi wametaja kama kiongozi shupavu. Nyagah aliuawa na makali ya virusi vya korona akiwa na umri wa miaka 72. Mazishi hayo yalifanyika eneo la Gachoka Mbeere.
Every time things happen, I ask him. He said, "Don't worry, we shall be in government." 2008, we were in government, all of us. 2013, some of us, led by Uhuru Kenyatta and William Ruto. 2017, the same thing. 2017, I asked Joe, "What are you doing? Running for presidency for what? We are already in government." He says, "Don't worry, nowadays, now you'll be in my government."
Here we are today, bidding farewell to the brother, and we say, this is Kenya. Let us make ourselves truly Kenya. Let us unite. Let us not be divisive.
So that when finally I made it to Parliament in a by-election in 1999, we served very faithfully. I served very faithfully under Joe as a backbencher, with him leading me as my only minister from Embu.
Na mtazamaji.